Usikose kusubscribe channel yetu.
Ni shukurani kwa Mungu wetu ambaye ametualika hapa leo kwa mwaliko usio wa kawaida. Ndio maana tumekusanyika hapa, wa baba, wa mama, vijana wa kiume na wa kike, tuko hapa kwa jamaa la Mashongo. Amen. Amen, amen. Basi pamoja na hiyo, mbele ya kukaribishana, tutawauliza waimbaji watuingize kwanza kwa nyimbo, tukiuliza kwaya ambayo imetoka Uvira, baadaye wimbo moja, na baadaye kwaya yetu ya Penuel inatupatia ingine wimbo moja. Tunasema karibu waimbaji.
Haleluya, haleluya.
Tunatarajia kuishi na Yesu mbinguni raani, mji wa amani, huko hakuna taabu na kufa, machozi na vita, magonjwa na njaa. Huko hakuna taabu na kufa, machozi na vita, magonjwa na njaa. Tutakaribishwa huko na kupanguzwa machozi, tutamwona Yesu, tutarukaruka kama ndama zizini, tutarukaruka kama ndama zizini, tutarukaruka kama ndama zizini, tutarukaruka kama ndama zizini.
Malaika wanatungojea sisi bibi harusi wake Bwana Yesu. Bwana atasema, karibu washindaji, mlioshinda ziki za dunia. Malaika, malaika wanatungojea sisi bibi harusi wake Bwana Yesu. Bwana atasema, karibu Washindaji mlioshinda dhiki duniani. Haleluya. Siku hiyo itakuwa ni siku ya ajabu. Bwana atataja majina ya wale walioshinda ziki za dunia, kina Odete Makenga, mtoto Mariamu ya na wengine wote wakina Esperance Mulangaliro, huko mbinguni karibu na Baba, kupumzishwa pamoja nao milele daima. Amen.
Usivunjike moyo ndugu, karibu tutakwenda kwenye makao ya mbinguni. Ijapokuwa tasumbuka muda mwingi duniani, mbinguni tutaona tena. Bwana atasema karibu kwenu mliofua mavazi yenu kwa damu ya Mwana-Kondoo. Tutapanguzwa machozi, machozi na kusema karibu. Tutapanguzwa machozi, machozi ya ziki za dunia. Tutapanguzwa, panguzwa chozi, machozi na kusema karibu. Baba, tutapanguzwa, panguzwa machozi na kusema karibu. Mama, tutapanguzwa, panguzwa machozi
kusema karibu.
Vijana tutapanguzwa, panguzwa machozi,
machozi na kusema karibu.
Kama vile amekutenga, maisha magumu, shida ndugu, wabebeshwa dunia nzima, unapapasa hapa na pale bila kupata msaada, unaanza kukata tamaa, imani yako inayumbayumba, unajisikia upweke, umeachwa kama yatima, utokapo ni mbali sana, kiasi kwamba huwezi rudi mbele uendako nako giza, umekosa matumaini, magumu, shida ya kupata ya ndugu ni ya muda kidogo, kama yasikutenganishe na yule rafiki wa kweli. Hebu itegemee ahadi yake, kwamba atakuwa nawe hata kwenye wakati huo mgumu. Mtegemee Yesu, magumu, shida ya kupata ya ndugu ni ya muda kidogo, kama yasikutenganishe na yule rafiki wa kweli. Hebu itegemee ahadi yake, kwamba atakuwa nawe hata kwenye wakati huo mgumu. Mtegemee Yesu.
Jibu lako ni yeye pekee, tegemeo na kimbilio, hata wenzako wakutenge. Vumilia, utayashinda ndugu, jipe moyo, mtetezi yupo. Magumu atarahisisha, magumu shida ya kupatayo ndugu, ni ya muda kidogo, kama yasikutenganishe na yule rafiki wa kweli. Hebu itegemee ahadi yake, kwamba atakuwa nawe hata kwenye wakati wa mgumu. Mtegemee Yesu, magumu shida ya kupatayo ndugu ni ya muda kidogo, kama yasikutenganishe na yule rafiki wa kweli. Hebu itegemee ahadi yake, kwamba atakuwa nawe hata kwenye wakati wa mgumu. Mtegemee Yesu. Umeanza kukata tamaa, imani yako inayumbayumba, unajisikia upweke, umeachwa kama yatima, utokapo ni mbali sana, kiasi kwamba huwezi rudi mbele uendako na giza, umekosa matumaini. Usiliruhusu shida yako kukunyakua mikononi mwa Bwana. Jibu lako ni yeye pekee, tegemeo na kimbilio, hata wenzako wakutenge. Vumilia, utayashinda ndugu, jipe moyo, mtetezi yupo. Magumu atarahisisha, magumu shida ya kupatayo ndugu ni ya muda kidogo, kama yasikutenganishe na yule rafiki wa kweli. Hebu itegemee ahadi yake, kwamba atakuwa nawe hata kwenye wakati wa mgumu. Mtegemee Yesu, magumu shida ya kupatayo ndugu ni ya muda kidogo, kama yasikutenganishe na yule rafiki wa kweli. Hebu itegemee ahadi yake, kwamba atakuwa nawe hata kwenye wakati wa mgumu. Mtegemee Yesu.
Sema karibu pia kwa watumishi wa Mungu ambao tunakuwa nao hapa. Tunakuwa pia na kwaya yetu Penuel, tunasema karibu kwenu waimbaji, Mungu awabariki. Tunakuwa na kwaya Sauti Hewani kutoka Uvira. Wapendwa wa Mungu, mkaribie na Mungu awabariki. Tena nasema pole kwenu, Bwana awe mfariji wenu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa tunakuwa na watumishi wa Mungu wa makanisa mbalimbali. Tunakuwa na watumishi wa Mungu kutoka 5M Selpa, 8M CEPAC na zingine makanisa wanakuwa hapa. Ila tutasema kwanza karibu kwa baba mchungaji wetu wa kanisa la 5M Selpa Penuel. Baba, tunasema karibu kwako na Mungu akubariki. Tunasema pia karibu kwa mchungaji wa kanisa letu la 5M Selpa Nazareth, iko hapa. Tunasema karibu kwa mchungaji wa kanisa letu la 5M Selpa Israel, iko hapa. Tunasema mkaribie wapendwa na Mungu awabariki. Tunasema karibu kwa watumishi wengine ambao wanakuwa hapa, ndiyo tunashukuru. Tunakuwa pia na mchungaji wetu wa kanisa letu la 5M Selpa Makimbilio. Baba, tunasema ukaribie na Mungu akubariki. Tunakuwa na wachungaji wengine ambao wanakuwa hapa, labda hatutashinda kutaja zile makanisa, nao tunasema wakaribie na Mungu awabariki. Tunasema pia karibu kwa ndugu zetu kutoka Uvira. Hapa tunakuwa na mapasteri wetu ambao wameshindikiza mwili wa dada yetu Mariam, wanakuwa hapa kutoka kanisa la 8M CEPAC Bethlehem Uvira. Wapendwa wa Mungu, mkaribie na Mungu awabariki.
Amen, amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Basi pamoja na hiyo, ninajua muda wetu ni wa magharibi, ila tutaacha nafasi kwa mchungaji wetu wa Penuel kuomba Mungu. Baadaye tunakaribisha mhubiri. Karibu baba.
Jioni nzuri ya kuwa hapa mara tena. Huu ni muda ambao umetayarishwa na wewe mwenyewe, maana ikiwa tumekuwa hapa ni kwa ajili ya hili tukio ambalo limetokezea kiungo chetu katika Kristo Yesu. Asante Mungu, maana inafaa tushukuru kwa kila jambo. Na mwanadamu anapozaliwa anaishi, ana muda pia, muda wa siku ya kurudi. Asante Mungu, sababu hivi ndivyo umeona tukusanyike hapa kwa ajili ya hii. Ninaamini neno lako linataka kutolewa, utalibariki, utajalia yule atakayesimama kulitoa, na wote ambao wamejaliwa neema kuwa hapa waelewe kwamba hii ndiyo njia ya kila mwanadamu. Na zaidi ya yote, hili jamaa utalifariji, kanisa utalifariji, tuelewe kwamba ni kawaida ya mwanadamu. Nashukuru Mungu, tunakwenda kufunga nguvu za giza na yote itafanyika, ifanyike katika utukufu wa Yesu Kristo Bwana wetu. Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunashukuru Mungu ambaye anakuwa Bwana wa mipango, Mungu ambaye hana mshauri, vyenye anafanyaka vyote ni vya mzuri. Mtanisamee mimi naikasa vile mwanamke naliaka sana. Huyu mwenye ametuacha hapa ni umoja wetu, ni mwimbaji wa kwaya Sauti Hewani kwa miaka ya kutosha, umoja wa viongozi wa Sauti Hewani, sababu alikuwa mwana kamati, ameimba sana. Kama kwaya imepatia Mungu tukufu, alikuwa mmoja wapo. Umoja wa watungaji wa nyimbo katika kwaya Sauti Hewani, sababu sisi tunatunga nyimbo, tunaimbaka nyimbo, hatuimbake nyimbo za mwimbaji yoyote yule au kwaya yoyote ile. Ukisikia tunaimba, manake wimbo tumeutunga wenyewe. Ametoka hapa amekwenda Kinshasa, alikwenda kwa kakake. Ametoka hapo akarudi tena Uvira, baadaye akaenda katika kambi ya Kakuma Nairobi. Kule Kinshasa aliimba katika kwaya Muwiti Msepake Bandale au ya Bandalungwa Kinshasa. Mtu mmoja aliyeona kisha alikuwa anahudumia parmi les ministres akasema, yule msichana mbona simuona tena? Wakasema shaka kuwa kule kwa Uvira na kaenda mkambi, kabidi afanye hela zake arudi tena Kinshasa. Akarudi Kinshasa, kakake alikuwa amekwenda tayari, ametoka ameenda nje ya nchi yetu, kabidi naye arudi tena aende Malawi ili angalie njia kama vile wengine wanavyofanya, aende naye nje ya nchi. Lakini sababu sisi tunapanga, sisi tunawaza, Mungu mwenye mipango anapanga yake. Amen. Ni majuzi tu ndio tumesikia kama Mariamu anaumwa. Mariamu iko sasa Bujumbura anaumwa. Kumbe alishafika huku, alishakwenda Bukavu, alishaenda Karuzi, anakuwa tena Bujumbura, ndio wanatufahamisha. Tukaondoka, tulikuwa katika kazi ya Mungu. Kwa hiyo natoka kusafiri sasa hivi, tulikuwa tunalikwa Tanzania Dodoma, tulikuwa na kazi tangia Jumapili, tukasikia mwenzetu hawezi. Jumatatu au siku ya kwanza tukaenda kumtizama Bujumbura, tukakutana iko deja sous oxygène, maana iko deja mkoma. Tulishinda tuko tunalia. Huyu ambaye kwa hapa masijikaze simama, huyu dada naye hatuishi tena pamoja, hawa ndio wameimba pamoja na yeye. Kiona bande za zamani za Sauti Hewani utamwona Butoto Mariamu Mashongo pembeni, utamwona na mwenzake, na wengine wenyewe walimba naye wako hapa, wangebaki wangekuwa wima wenyewe walimba na Mariamu wakati alikuwa hayarani. Hawa wote hawa mnawaona hao Wameimba pamoja na yeye kwa miaka hiyo. Amena. Huyu munaona hapa, huyu ndio kiongozi wetu mkubwa wa kwaya. Huyu ndio mwenye alimpokea Mariamu katika kwaya. Huyu ndio amemlea kiroho na sasa leo anakuwa dwaye wa kwaya. Ametuachia uongozi, lakini yeye ndio dwaye wa kwaya. Yeye ndio mwenye alimuongoza. Na huyu ni mjomba yake. Huyu ni mjomba yake ya Mariamu. Amen. Sawa. Hiyo ndio kwa ufupi. Kabla hatujasoma neno yenye penda tukumbushane. Acha sasa tusome neno hili katika kitabu cha Nabii Isaya sura 40 mstari wa 6 hadi wa 8. Kitabu cha Nabii Isaya sura 40 mstari wa 6 hadi wa 8. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza, ni sauti ya mtu asemaye lia. Nikasema, nilie nini? Wote wenye mwili ni majani, na wema wake wote ni kama ua la kondeni. Majani yakauka, ua la nyauka, kwa sababu pumzi ya Bwana yapita juu yake. Yakini watu hawa ni majani. Majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Ni neno la Bwana. Tunaongeza Zaburi ya 90, Zaburi ya 90, Zaburi ya 90, shairi la 10 hadi 12. Zaburi ya 90, shairi la 10 hadi la 12. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi tukatokomea mara. Ni nani aujuai uweza wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kicho chako? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Ni neno la Bwana. Naitwa kwa majina la Rusimbana Msafiri Venasi. Niko pastor katika kanisa la WTMC Park Bethlehem Uvira, na mimi ndo kiongozi wa kwaya hii Sauti Hewani, kiongozi wa Mariamu. Tumesikia huzuni, tumekuwa na mawazo mengi kwa kilio hiki, lakini neno la faraja ni hili tunatoka kusoma. Amen. Isaya ni mmoja wa manabii wakubwa. Isaya ni mmoja wa manabii wakubwa. Mungu akamwambia Isaya, lia. Isaya akashtuka. Isaya akatizama miaka yake. Isaya akajikuta hakuna kidudu chochote kile kimeingia katika jicho lake ili machozi yamtoke. Isaya hajakula mboga zenye ziko pilipili mingi machozi yamtoke. Isaya vumbi haiyaruka imwingie mumacho machozi yamtoke. Isaya hajapigwa na mtu yoyote yule. Isaya hajafisha baba au mama au mtoto au ndugu yake wa familia. Lakini Mungu akamwambia Isaya, lia. Isaya akamuuliza Mungu, kwa miaka yangu hii na uzee wote na sijapata msiba, nililie nini? Kwa nini nilie? Amena. Mungu akamwambia Isaya, mimi nakwambia ulie. Ulie kwa sababu kila yeyote aliyezaliwa na mwanamke, kila yeyote mwenye kuwa na mwili ni majani. Amena. Ni majani Isaya. Wakati unaonapa uko naona asubuhi tena ni ua, unaona majani yako bien, unaona muda huu sababu muda wa mvua majani yanapendeza sana, lakini wakati wa kipo unapokuwepo Jua liko lingi, unaona directement, unaona kama directement majani yanaanza anguka. Amen. Asubuhi yalikuwa bien, saa 7 saa 8 majani yanaanguka, tunaanza yakanyaga. Amena. Isaya lia, jina la Bwana libarikiwe. Tena ni kama maua, maua yako bien, wakati mwingine yanadondoka na anguka chini na yanaanza kanyagwa na wanadamu. Isaya, kumbe ndio maana Mungu ananiambia nilie, sababu anayezaliwa hakika kufa atakufa. Amena. Kwa hiyo wewe mama uko hapa, wewe baba uko hapa, mtumishi mwenzangu, mwimbaji uko hapa, dada Bukuru, ndugu ya Mariamu, kila yeyote mwenye mwili ni majani. Amena. Ni ua. Kisha tu Adamu kukosa, kisha Adamu kutenda dhambi katika shamba la Edeni, Mungu akaapa, hakika Adamu sikutakula lile tunda, kufa utakufa. Bwana tuhurumie. Ndo maana tuko tunakufa, sababu tuko majani, tuko maua, na sababu Adamu hakujua hakika ya Mungu. Shetani akaleta hakika ya uongo. Shetani anakopia kabia Mungu naye. Shetani akakopia akamwambia, hakika Eva hautakufa, utakuwa sawa sawa na Mungu. Bwana tuhurumie. Je, tunakufaka? Si tuko mbele ya sanduku? Hakika ya Mungu, Mungu akisema anasema, habadilikaki. Mungu alibadilika wakati mmoja tu. Anamwambia Isaya, nendo mwambie Ezekia atengeneze mambo ya nyumba yake, sababu hii ugonjwa iko nayo itamua. Uende mwambie. Nabii akaenda anamwambia mtumishi wa Mungu, anamwambia Mfalme Ezekia utakufa, tengeneza mambo ya nyumba yako. Isaya anatoka, Ezekia kageukia kiambazi, akamkumbusha Mungu, akamwambia Mungu, kumbuka. Kumbuka wenyewe nilifanyaka. Kumbuka. Hapo tu Mungu akabadilisha. Isaya hajamaliza mji, atoke nje ya mji. Akamwambia Isaya, rudia. Uende mwambie Ezekia, nasikia maombi yake na kilio chake. Hata kufa tena, lakini namuongeza siku miaka 15. Amena. Kwa hiyo Mungu akisema anasema. Sisi wanadamu tuko majani na tuko maua. Sababu hiyo kila wakati tutengeneze mambo yetu, sababu hatujui siku wala saa. Mariamu alikuwa anasubiri kwenda Ulaya, kifo kinamkutana kule. Amen. Na si wenye tuko hapa, huenda kwa wenye hawatafikisha kuna Noeli, huenda kwa wenye hawatafikisha kubonane. Mungu anajua. Amen. Kwa sababu hiyo acha kujipendekeza pendekeza na ulimwengu. Oh, si ni Bakamanyula, si ndio tuko karibu ya Bukavu, si ndio tuliendeleaka. Sawa? Sawa, si ndio tunajua kizungu, tuko karibu na chef-lieu ya province, sawa? Kuwa karibu ya chef-lieu ya province. Mais siku utafumba macho utasema ningelijua. Bwana tuhurumie. Neno hili hatulilete sababu ya Mariamu, hapana, ni kwa sababu yako na yangu. Tutambue na kujua kama tuko majani na maua. Ndio maana Zaburi anasema aseme Mungu atukumbushe kuhesabu siku. Mtoto wa une semaine anazaliwa anakufa. Anazaliwa leo na anafariki. Wa M anafariki, wa 2 anafariki, wa 10 anafariki, wa 40 kama Mariamu anafariki. Amen. Lakini baada ya haya maisha kuna maisha mengine. Amena. Kwa hiyo tayarisha maisha ya kesho. Usidanganywe. Wanasema sema ukifa unaishia pale. Hapana. Baada ya maisha kuna maisha mengine. Kuna maisha mengine. Tengeneza mambo ya nyumba yako, tengeneza mambo yako, achana na dhambi, acha kuchanga vitu.
Kwa nini wakisema vya Mungu unakuwa na wewe unafanya kama uko vya Mungu? Sasa unakutana usiku naenda unakuwa vya shetani. Unafika kwenye hakujua unasema mi wa Uvira nakuwa kama yule anafanya vya kwangu. Basi wataniona. Na hivi leo bisi nalala hapa, leo tutakuwa tupate kisa kutoka, tunalala hapa Kamanyola, niende tafuta kwenye nitalala, nilale kwa baraka. Bwana tuhurumie. Utajuta kesho sababu uko majani. Kwa hiyo kila mmoja wetu kupitia msiba huu tengeneza mambo yako, sababu uko majani na uko maua. Hakika kufa utakufa, sababu Adamu ametenda dhambi, na neno la Mungu likija lina shabaha. Neno hili likusaidie kubadilika na kugeuka. Bwana tubariki na bariki neno lake. Amen.
Ndani ya kila mmoja wetu ajue ya kwamba yeye ni mpitaji na msafiri hapa chini ya jua. Asante Baba, jina lako litukuzwe milele. Amen. Tutatembea haraka. Bale walisema bataimba, mtanihurumia. Wenzetu wangali watarudia. Acha tusikie maisha ya marehemu. Yule ameandaa maisha ya marehemu anaweza kufika. Maisha ya marehemu kwa tunasubiri hapa. Kama hakuna, tunasubiri neno la jamaa. Kama hakuna maisha ya marehemu, tunachunga neno la jamaa. Neno la jamaa, karibu kwa kusema neno la jamaa.
Maandiko inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Anafananishwa na maua ya kondeni, asubuhi huchanua na magharibi yanyauka. Kuzaliwa. Marehemu alikuwa akiitwa kwa jina la Butoto Mashongo Mariamu. Alizaliwa pa Kamanyola Rubumba mnamo tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka wa 1984. Baba yake alikuwa akiitwa kwa jina la Mashongo Matenga. Mama yake aliitwa kwa jina la Eva Fandire, na wote ni marehemu. Masomo. Marehemu alimaliza somo la msingi kunako shule la hapa Kamanyola Epe Kanshala. Akaendelea kusoma coupe couture, yani kushona manguo hapo Kinshasa. Akapata cheti cha ushonaji wa manguo brevet. Wokovu. Marehemu alibatizwa kunako kanisa la Witem CEPAC Mulongwe pa Uvira. Alikuwa anafanya huduma ya uimbaji katika kwaya ya Sauti Hewani Mulongwe. Kuolewa. Marehemu aliolewa pa Kinshasa, akazaa watoto wawili wa kiume. Mmoja akafariki na mwingine iko hai. Magonjwa. Marehemu aligonjwa muda mrefu sana huko Malawi. Alikuwa akiumwa ugonjwa wa kanser ya mtumbo. Akaletwa huku Kongo, jamaa ikampeleka ku hospitali ya Panzi pa Bukavu. Habikufaulu, wakampa transfer ya kumpeleka Burundi hapo Bujumbura, na ni hapo alifariki tangu tarehe 19 huu mwezi wa 11 mwaka wa 2024. Marehemu aliishi miaka 40, yani karanta. Jamaa la Mashongo Matenga, marafiki, kanisa na wandugu wote waliomfahamu, tunamtakia mapumziko mema. Mungu ampokee kwa amani. Asante kwa wote.
Hakuna neno. Kama hakuna neno,
Ndio tuna furaha kabambi. Sisi tuko na furaha kabambi, sio kusema kama furaha ya kusema kama tunapoteza mtu. Sisi tulipoteza mtu, lakini tuna furaha juu tunazungukiwa na watu wengi, ndo tunaona kama ni vyema sana. Sasa kwa saa hii tunawashukuru watu wote waliofika, marafiki na wenyewe wanatuzunguka wote, tunawatakia ujio mwema, na siwe hapa tu, iwe na kwa mwingine. Natafuta kumpatia Baba Nalian Kuya hapa aseme neno kidogo.
Asante sana barafiki pema, abapendea kwa ujio wenyu ni sawa. Si hapa jamaa la Mashongo, miye ndo mloko yake na marehemu Mashongo ba moya habaniyuwe mzuri. Wakati tunapataka mambusiba, mie njo mwenye nasemaka neno kwa kila nyumba. Huyu ni mtoto yangu huyu, na benyi bako hapa bote ni vijukulu vangu. Mimi kwangu ni Ndunda. Kweli nasikia habari mubaya ya kifu musiku 19, nikaona wapi Kamanyula ni karibu tena ni mbali. Nikasema nitakimbilia Kamanyula kufanya nini? Ngoya kwanza ni ngoye mtu atoke Bujumbura ndio nipande na mie twende tushiriki pamoja na wenyewe watanisaidia kisi niko nalia na watu. Asante sana barafiki yangu siba mumoya kwenye tungekimbiliaka kwa sultani wapi ndio kwenye lutangulia. Akisandi mjio ujio mwema. Amen.
Sisi yaani hii sauti hewani ndio walikuwa wanajiunga pamoja na dada yangu mtoto Mariamu pale Mlongwe. Tunawashukuru sana kwa kujiunga na sisi. Nisishishe tu hapa, kuna kwa wengine muendelee kutuunga. Amen.
Amen, amen. Nadhani sasa tunafika kwa mwisho. Tunataka kujielekeza sasa kwenye shamba la wafu. Lakini sasa si mnaona ni magharibi. Ile mwendo mnatembeaka, mjikaze na nyinyi mjeshimie leo. Ni magharibi, msitutosha hapa sai, mtufikishe saa 1 ya busiku Rurambira. Cette fois-ci minaanza kemea ile pepo mbele ya wakati. Mwenye mnajua wa vile msimwambia sogei kuserikei akamate serikei. Tunakatala ile. Gari iko sawa, mnatia mgari, tunatembea gari mbele na shie nyuma. Sawa, asante. Tumulize Pastor Mapenzi atatuombea Mungu tuondoke hapa na tufike salama kwenye shamba la wafu.
Tuombe. Baba, tunasema asante kwa leo, tunashukuru kwa sababu kabla tujazaliwa ulikuwa ulipanga hivi kama takusanyika hapa leo. Tunaomba mwenyewe mfariji wa jamaa wa kanisa na quartier hii yote, na safari ambayo tunaenda kukamata kwenda kwenye shamba la wafu, upate kutuongoza, neema yako iwe pamoja nasi na kaburi la mtumishi wako upate kulilinda katika jina la Yesu, amen.
Bakamate ndio kwa chini. Kuzungurusha hivi, zungurusha hivi. Pokezane kule. Kisha ishuke. Kama ulisasa kule vile acha sasa. Ile parti ya kule.
Piga kwanza Kabila. Piga kwanza mkunanya kuna bana mapembe.
Baba wetu wa mbingu, Baba wa mbingu, tunakusihi utakase kaburi ambalo mpendwa wako ataingia ndani. Kisha kulitakasa, tunataka kutia mwili ya mpendwa wako humu. Tunahitaji ulinzi wako uonekane hapa, jeshi la mbingu lizunguke mahali hapa, usiwe chochote cha kuchezea mwili ya mpendwa wako. Tunaomba hivi katika jina lako litakatifu. Amen.
Sawa, asante.
Mbinguni ni asili yako, pumzika kwa amani. Unaweza tia.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, twakuomba watume watenda kazi, wakusanye mingana Yesu Mwokozi uwatume baba mchungaji, kuomba Mungu. Karibu hapa.
Baba, kwa neema tumekuwa mbele ya kaburi mahali mtakatifu wako amelala. Wewe unajua mwanzo wake na mwisho wake. Naamini mahali hapa utapachunga, jeshi la mbinguni lizunguke. Bwana Yesu Kristo, wewe ni mkuu ya yote, neema yako yatosha. Mulinde na kumuongoza, ukijua huduma yozifanya, na zaidi ya yote Mungu umejua mwisho wake pia. Tunamwacha pumzike kwa amani, na jeshi la mbinguni zunguke mahali hapa, katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Wapendwa, tunawashukuru.
Usikose kusubscribe channel yetu.